Yeah, karibu sana Black Forex. My name is FradoFx, the Chart Phenom. Unaweza ukanifollow in Twitter, natumia Chat Venom, @ChatVenom, unaiona hapo chini, lakini unaweza pia ukanifollow Instagram, natumia FradoFx, lakini pia Black Forex Group. Okay, so leo nimekuja na video ambayo ni ushauri kwako wewe ambaye pengine umekuwa kwenye soko au pengine ndo unataka kuanza kutrade kwenye forex market, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifahamu. Huu ni ushauri wa bure kabisa, na nimeamua kuleta hii video kwa sababu watu wengi sana wananitafuta, wananiuliza kuhusiana na this business na ushauri kiujumla na mambo mengine kwamba ni mtu aina gani anatakiwa aingie kwenye hii biashara, mindset yako inatakiwa kuwa vipi, I mean your psychology inatakiwa kuwa vipi kwenye hii biashara, and je, kuna pesa kweli au hakuna pesa? So nimekuja na ushauri ambao ni kwa wote ambao wataweza kusikiliza video hii, lakini kabla na kukumbusha, kama bado hujasubscribe, unaweza ukabonyeza hiyo button ya subscribe, then baada ya hapo basi kila siku utakuwa unapata video zote ambazo naziweka hapa katika my YouTube channel daily. Sasa forex ni biashara kama biashara zingine. Unafanya kitu kinaitwa foreign exchange. Unabadili fedha ya nchi moja kwenda fedha ya nchi nyingine, so una buy na kusell, that is the real meaning. Sasa hii ni biashara ambayo ni very very risky, na bila shaka umewahi kusikia watu pengine wanaiongelea vibaya, hiyo that is normal. Sasa cha kwanza kabisa, watu wanashindwa kutofautisha kati ya forex market na forex trader. Forex market hata siku moja haijawahi kumuibia mtu kwamba ina, yani kwamba you have your money, unaamka ukuti account unakuta iko empty, kwamba forex wamechukua. No, forex market always ni legal kabisa, it is not illegal. Okay, so forex market iko hivyo, lakini forex trader ni watu kama sisi ambao tuna trade. Sasa watu wengi sana ambao wanaiongelea vibaya forex hawaongelei vibaya the market ambao sisi ndo our target. Wanaongelea vibaya forex traders, watu ambao ni traders. Watu wengi wanawekeza hela kwa watu ambao ni traders, na mwisho wa siku wale watu pengine wanapotea na hela zao. Yani nimewahi kusikia hiyo, kulikuwa na swala la jamaa wanajiita Tipa Chase, waliweza kufanya hivyo UDSM na vyuo vingine. So walikuwa wanachukua pesa, then ukiwapa pesa, ile pesa yako wanakwambia labda 500,000, tutakuzalishia ndani ya wiki moja, tutakupatia milioni 1. Okay. So 500,000 ndani ya wiki moja utapewa milioni 1. That means utakuwa na faida ya 500,000. Unaweza ukaona kuna wengine ambao ni wazungu ambao Instagram especially wanawafuata watu kabisa direct, because some marafiki pia hata mi before nilikuwa nafuatwa DM na hao jamaa wanakwambia kwamba okay, sisi ni pro forex traders, so sisi tunachofanya ni kwamba unatupa $500, ndani ya wiki moja tunakuzalishia $2,000. Okay, so unakuwa na faida ya $1,500 zaidi ya milioni 3. Unaweza ukaona kabisa kwamba hiyo ni technique. Okay, it is technique, it is possible kwa yeye kuizalisha hivyo, lakini it is not easy. Okay, and therefore because it is not easy, hawezi akawa tayari kurisk business yake because of you. Okay, hiyo ni mindset ya kawaida, ni mindset ya kawaida. It is possible but it is not easy. Sasa watu wengi wakishasikiaga hivyo huwa wanakimbilia, because pia sisi wa Tanzania na Waafrika tuna tabia ya kupenda sana miteremko, yani tunapenda sana vile vile vitu vya bure bure. Okay, vitu vya bure bure, tunapenda sana vitu vya bure. So utajikuta unakuta watu wengi sana walijiunga kwenye Tipa Chase na waliweza kuibiwa pesa zao. Sasa watu wakirudi huku wanakuja kukuambia kwamba forex ni wezi. Okay, so mtu anashindwa kutofautisha kwamba yule jamaa ni mtu, that was the person, huyo alikuwa ni binadamu. Okay, lakini forex as forex sio binadamu, hii ni biashara. Okay, sasa ukiibiwa na forex market tutasema kweli forex ni wizi, lakini kama umeibiwa na forex trader Wewe tutasema kwamba wewe ndo ulikosea, ulienda kwa mtu ambaye sio sahihi. Okay. Mimi sometimes wanani, yani unajua kuna watu ambao pengine wanakusikiliza YouTube au wanajiunga kwenye webinars, unafundisha, unafanya nini. Wengi ambao wanakuja kwangu wakiwa wanahitaji account management, yani wanapenda kwanza mtu akija, mtu wa namna hiyo awe tayari anafahamu forex ni nini. Yani ukichati na mimi nikaona like hapana, huyu kidogo forex haijui, that person kidogo anakuwa hapana, kwa sababu pengine atakuwa na mindset ambayo ni tofauti kabisa na mindset ambayo forex traders ambao ni pro wanayo. Okay, so unapokuwa unamtafuta, na huwa sifanyi account management, sifanyagi. Okay, kwa hiyo huwa nawaambia kabisa kwamba oh, at the end of the day bwana, mimi wanawapa ushauri, wewe kama unahitaji mtafute huyu, huyu na huyu na huyu ambaye unadhani kwamba huyu atakusaidia, so watakusaidia pengine kama wanafanya account management. Kwa hiyo most of time inakuwa hivyo. Sasa ushauri wangu kwako wewe ambaye pengine unahitaji kufanyiwa account management, lazima ufahamu kwamba yule unayempa pesa ni binadamu, and therefore lazima umake sure unafanya research ya kugundua ni mtu gani sahihi. Okay? Lakini kwa wale ambao wanahitaji kusoma, kusoma it is not difficult, sio ngumu. The problem ni kwamba tayari sisi tunakuja na mindset ya kuona kwamba kila kitu ni kigumu. Yaani nilivyokuja kusikia nilivyotoka ile list ya nchi 10 zenye watu wavivu, Tanzania nilijua itakuwepo. 10 za Afrika hizi za mwisho, Tanzania ilikuwepo, nilijua that is true. And mimi naona guys, kwa sababu mimi nafanya kazi na Watanzania, okay? So I know nakutana nao wengi sana. Yaani mtu atakwambia, kwa mfano sometimes zamani nilikuwa natuma vitabu, sasa hivi I'm sorry. Yaani ukiniambia kwamba nitumie vitabu WhatsApp, sitakutumia. I'm very sorry. I'm very sorry. Sitakutumia because vitabu vipo kwenye group la Telegram na kila kitu kule kinajisave. Okay, Black Forex Group. Ukienda Telegram ukaandika Black Forex Group litakuja, utaenda sehemu ya files. Kwenye file pale utakuta vitabu vyote ambavyo vimewahi kutumwa kule, okay? So unaweza ukachagua chochote ukadownload. Sasa watu wengi sana wanavyokuja, unamwambia soma kitabu hiki, unatuma kitabu kimoja tu, atakuuliza mbona vitabu ni mbona peji nyingi sana, okay? Hiyo tayari ni dalili ya uzembe. Lakini watu wengine unaweza ukawa una trade labda index, anakuuliza hii volatility index ya ngapi ni rahisi kutrade. Tayari hapo kuna uzembe, dalili ya kwamba huyu jamaa ni mzembe, okay? That is real. Huo ni ukweli kabisa, kwa sababu leo nimeamua tu niseme ukweli. Kinachotukosti sisi ni wazembe, hatutaki kufight. Mimi siwezi nikakudanganya. Forex nimesoma mwenyewe, nimetumia muda mwingi sana. Mimi hata huyo mtu akumpigia simu kama ambavyo nyie mnapiga mnaanza kuuliza kwamba hapa nikiona hiki nifanye nini, nikiona hiki nifanye nini, huyo mtu hakuwepo. Okay, so all the time nilikuwa ni personal struggle, kila kitu nakitafuta as a person. Yani forex traders ilikuwa ngumu sana in short walikuwa wachache sana au pengine hawakuwepo, so ilikuwa ni ngumu sana kupata mentor ambaye atakufundisha. So ilikuwa ni self made issue, yani hiyo ilikuwa ni kwamba uamini kabisa wewe as wewe ndo utatoka. Umenielewa eh? Sasa kuna watu kwa mfano wale ambao wananifuata pengine anakuuliza bro, sorry, hivi nafunguaje akaunti ya Templar? You see? Hilo ni swala ambalo hata traders wengi sana wanajua. Umeelewana eh? Sasa unavyonifuata mimi afu unaniuliza swali kama hilo, kidogo kunakuwa na changamoto. Because YouTube ipo pia. Tunashindwa hapo, tunafeli hapo. Umeshindwa kwenda YouTube na kusearch jinsi ya kufungua account, ile account ya Templar kweli. Maelezo yanajitosheleza, screen watakuletea pale, unaona everything. Video tumeshaweka YouTube.
Yaani mtu anakuja au mtu video ziko YouTube anakufuata wewe umtumie video za YouTube. Tayari sasa this guy ni uzembe, umeshindwa kwenda direct kuangalia kule. Yaani unajua video ziko YouTube, hauendi kuzitafuta YouTube. Unakuja kwa mtu personal. Huyo mtu akutumie wewe video, akutafutie, manake aende YouTube akachukue ile link akutumie wewe. Hiyo ndo maana yake, kitu ambacho sio haki, unaelewa? Watu, kila mtu ana mambo yake anafanya, sio, unaelewa? Yeah. So hicho ni kitu ambacho pia unatakiwa ukifahamu. Vitu viko YouTube. Viko YouTube. Sisi ambao tumesoma wenyewe we know. Sawa, najua mimi nimeangalia videos za YouTube kibao kibao nyingi sana. And almost siku hizi hata nikiingia hivi unakuwa unaona everything ni kilishaga ongelewa. Unaelewa? Yaani utasikiliza dakika moja unaachana nacho. Unaelewana? Because nimezisoma, nimezisikiliza, nimesoma vitabu, nimehustle. Unaelewana? Tuache hiyo mentality ya uzembe. Lakini kitu kingine ni kwamba ni mindset zetu. Sasa kwenye mindset hapa ndo kuna shida. Wengi sana ambao wanaingia kwenye business hii, forex business, they believe kwamba katika forex kuna pesa ya haraka sana. Okay, so mtu anaingia anajua kabisa kwamba aise, mimi yule mshikaji bwana alitoa $10 ikaenda mpaka $1,000 ndani ya mwezi mmoja. Sasa mimi nitaitoa ile $10 ndani mpaka $1,000 ndani ya wiki mbili, na hujasoma chochote hapo. Tayari hilo ni tatizo. Tatizo hilo ni tatizo my friends. Hamna kitu kirahisi kama hicho. Sasa kama ni kuitoa $10 mpaka 1,000 kirahisi rahisi hivyo, kama wewe ambavyo unaingia umesikia forex market, umejiunga, umetafuta mtu amekufungulia lile account, umeweka pesa, kesho yake unataka kuanza kutrade. Mimi nasema hivi vitu kwa sababu natafutwa na watu. That is really kabisa. Yaani mindset ya Watanzania wengi tuko hivyo. Yaani mtu anakutafuta, unachati naye hivi, unaona like mbona anaonekana hajui chochote kabisa. Unaelewa? Ila anakwambia, bro, mimi na $30 hapa nataka nikuze wiki hii ifike $800. Sasa unajiuliza hii chatting tunavyochati tu hivi, some very small terminologies ameshindwa kuzielewa. Huyu mtu anaijua forex, ataweza kutrade? Hebu tuwe serious kidogo kwenye hilo swala. Tusome. Tusome alafu tutoe ile mindset yaani ukishaingia unataka pesa za haraka, alafu kakuta kwamba hizo pesa hazipo, ndio utarudi mtaani huko kuambia watu kwamba forex ni wizi and all that. Kumbe wewe ndio umefanya kosa, because wengine tunaishi because of forex. Unaelewa? Sasa that is just your mindset. Maana kuna video za nyuma ukisikiliza alafu ukiona naongea kitu nakirudia, that is the main secret. Watu wengi sawa wanasumbuka kutafuta strategies, sawa, ni vizuri, lakini lazima your mindset kwanza iwe vizuri. Hata kama utapata strategy gani nzuri, lakini your mindset is not stable, hautaingiza faida my friend. Kwa sababu gani? It is not the matter of buying and selling. It is the matter of buying, selling, lakini pia your mindset. Do you know how to manage risk? How is your psychology? Hivyo ni vitu vikubwa sana ambavyo unatakiwa uvijue. Sasa ukiingia your mindset imeenda direct hivyo, you will not be profitable. Okay. Lakini kitu kingine ningependa kuwashauri watu, tuwe watu ambao ni wabunifu, ni watu ambao tunafanya research. Hebu tuingie Google huko tutafute vitu. Kabla hujamtafuta mtu, hujamuuliza uliza maswali, hebu kwanza uwe na concept. Watu wengi sana ambao wanaongelea forex wanakuwa ni watu ambao hawajafanya research, na anasema forex ni wizi, forex ni kamali, lakini ukweli ni kwamba huyu mtu hajafanya research yoyote na hajui pengine hata forex inafanya vipi kazi. Tusiwe watu ambao tunafata tu, tumesikia mtu fulani kasema hiki, basi na sisi tunasema ya kweli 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 without Doing any research. Fanya research kwanza, then rudi tuambie kwamba wewe ulichokiona ni hiki na hiki. Umeelewana? Tuwe watu ambao tunafanya research kabla hatujaongea. Hii itatusaidia sana sisi katika maamuzi yetu. Okay. Katika maamuzi yetu. In forex kuna hela, sikudanganye, hela zipo kibao. Lakini hela za forex zinahitaji mtu ambaye psychology yake, mindset, mtu ambaye kasoma vitabu kaelewa. Na sio wingi wa vitabu, lakini ni vitabu ambavyo vinakuwa na content ambayo itakusaidia wewe. Mimi nimesoma vitabu vingi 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 sana, alafu mwisho wa siku nikaja nikagundua kwamba hiki kitabu hiki na hiki na hiki nilisoma sawa, lakini havikuplay part kubwa sana, kwa sababu vilikuwa na vitu ambavyo ni normal, ni vitu ambavyo vinapatikana everywhere, hata ukigoogle ukifanya nini. So kuna vitabu ambavyo ni special kabisa ambavyo I believe ukisoma unasema ya. Na this naendelea kuandaa kitabu as I told you. So 2020 nadhani kitakuwa tayari huko kwenye mwezi wa 5 huko. I believe kitakuwa tayari. So kutakuwa na kitabu cha index, nitaanzia kutoa cha index I believe, au cha currencies yani forex, kati ya hivyo viwili. So cha kwanza kitatangulia kimoja. So that will be kitabu ambacho I believe ukisoma you are going to gain something. Yani ni kitabu ambacho kimesummarize vitu, unaelewa eh? Kwa sababu tunakosa kitabu ambacho tunaamini kabisa kwamba ukikisoma hiki ndio umeiva. Yaani sisi utasoma hiki, hiki hakina hiki, utaenda ukasome hiki, hiki hakina hiki, utasoma hiki. So mimi najaribu kucombine hivi vitu niviweke sehemu moja, alafu wewe uweze sasa kusoma na kupata concept kabisa. In the market ni kwamba uhitaji kuwa na strategies nyingi nyingi sana, ila kuna umuhimu wa kuwa na strategies nyingi. Lakini ukisha kuwa na strategies nyingi, ambacho kinakuja kutokea zitakusaidia wewe kutengeneza your trading system. Yaani ukishafahamu strategies nyingi, unakuja kufahamu concept nyingi sana kwenye market, concept ambazo zitakusaidia wewe sasa katika trading. Concept ambazo zitakusaidia wewe katika trading. So unahitaji strategies, lakini lazima ufahamu kwamba you will not apply all those strategies. So zile strategies utakachofanya wewe utazimodify modify modify na kupata a single trading system ambayo unaweza kuona kabisa inakuwa na relationship ya hizi strategies. Ukifikia sehemu ukawa na trading system ni stage ya mwishoni kabisa, utakuwa wewe tayari umeanza kubobea, tayari umegain experience. Mimi nasemaga experience in the forex market ina play part. Why? Kwa sababu mambo ya risk management, psychology of trading sio vitu ambavyo utajifunza wiki moja afu kavimaster. Vina take time, vina take time. Experience hatumaanishi miaka 7, miaka 5, hapana. Ni uzoefu wako kwenye market. Unakaa kwenye chart kwa muda gani? Je, una note down your mistake? Umewahi kuingia, ilikuwa ni downtrend, umesell kwenye lower trend line kwa mfano, kama ulikuwa ni channel, umesell kwenye lower trend line, sawa, ilienda chini baada ya muda, lakini ilienda kwanza juu kwenye ile upper trend line, wewe ukashangaa ile your stop loss imekuwa hit. So una note down, kumbe bwana mimi natakiwa kuwa naingia hapa juu, unaelewa, ndo na sell, ila sio hapa, hata kama nipo kwenye direction sahihi. Okay, pengine umefanya maamuzi only kwenye time frame ya 5 minutes na ulikuwa unataka kuhold, ulisahau kwamba una note down, okay, hii order imeenda kinyume because kufanya multiple time frame analysis. Hivyo ni vitu ambavyo unajifunza. Okay, unajifunza, unajifunza, unajifunza. Lakini mimi nachoaminigi, price action ni moja, ni kitu cha kwanza ambacho yani kabla hujajua strategies, price action ni muhimu sana. Mimi huwa naamini hicho kwa sababu price action ndio inakwambia about movement in the market. So price action unavyojifunza, jaribu kwanza kuisoma. Iwe pure, iwe price action ya kawaida, all the same. Okay, so jifunze kwanza ufahamu hivyo vitu. Yeah, so ni mambo ambayo ni madogo lakini ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uvijue. Lazima uvijue. So labda ni summarize tu in short ni kwamba in forex market lazima uwe vizuri jua kwenye mindset yako. Usiwe mtu wa papara, usiwe mtu wa kutaka dola 200 ndani ya sekunde moja wakati hujawahi kusoma hata kitabu kimoja.
Usiwe mtu ambaye unataka kununua gari kesho wakati unafahamu kabisa kwamba ili kununua gari it is not something easy, lazima utoke jasho, ufanye nini, upate pesa ya kutosha ununue. Toa that kind of mindset. Kuwa na dream lakini don't si dream in forex. Sawa? Usi dream, yani ukishakuwa na dream in forex ya siku mbili, you are out of the market. Kwa sababu gani? Hauna tools ambazo zitakusaidia wewe kufikia huko. So kaa kwanza kwenye soko. Sawa, then kuwa na dream. Okay, lielewe soko kwanza. In short, the winner ni mtu ambaye ni loser ambaye hakukata tamaa. Hiyo ndo meaning ya winner. Mshindi ni mtu ambaye huko nyuma alikosa mara nyingi sana, akashindwa sana, lakini hakukata tamaa. That's why yuko hapo. The same to you. Kama unahitaji kufikia sehemu ambayo you will be making money ambayo itakufanya uishi bila kumtegemea mtu, bila kumtegemea mtu, ujitegemee wewe kama wewe through market forex, you can do that. Okay? Kitu kingine ni kwamba watu wengi wanakosea sana. Usiwe mtu wa kuhamahama. Umeanza na stock market, umetoka stock market, umekuja options, umetoka options, umekuja kwenye futures, umetoka, umekuja kwenye index, umetoka, umekuja sasa kwenye currency tena, umetoka, umerudi kwenye options. Yaani wewe haugandi sehemu moja. Nakwambia ukweli, ukiwa mtu wa namna hiyo kidogo inakuwa ngumu. Hebu kama umeamua kuanza na currency, basi anza na currency, zisome, zisome, uzielewe, uzielewe, then you can shift na kuanza kutrade volatility index au options or other kind of labda commodities na vitu vingine kwenye forex market. So huo ni ushauri wangu kwenu. Lazima mkumbuke hivyo vitu, ni vitu vya msingi sana. Tujaribu kuwa wabunifu, tusipende kuuliza maswali ambayo yana majibu YouTube. Unajua ukisearch mwenyewe kwanza kitu ukisahau, eh. Yaani kwa sababu nakumbuka ulihasa ukatafuta hapo, huyu akasema hiki, huyu akasoma. Sasa kuna watu unamwambia angalia YouTube, anaenda anasikia, anakwambia video ya hiki kitu ni vingi, video ya inayohusiana na hiki kitu, video zipo nyingi. Hicho ndo kitu kizuri. Video zikiwa nyingi, unataka video moja ili iweje? Video zikiwa nyingi, that means utapata concept tofauti kwenye kitu kimoja, na hizo concept zitakusaidia wewe kuconnect dot na kuwa na kitu ambacho ni bora kuliko hata huyo mmoja. Ukiunganisha watu watano, wewe unakuwa tayari una vitu vya watu watano, unaelewa eh? Ukiconnect dots unakuwa na kitu ambacho ni very very unique. Kwa hiyo usikimbie kuona kwamba kuna eti videos ni nyingi. No, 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 no. Huo pia ni uzembe. Tusiwe hivyo. Tukubali kupigana. Hamna vitu virahisi rahisi. Sawa. Alafu lazima ufahamu pia kwa wale ambao wanafuata, wananitafuta kwa ajili ya training. Mimi kufundisha bure mpaka niseme kwamba nafundisha bure. Kama sijasema nafundisha bure, that means $100 iko pale pale, okay? Kwa sasa hivi kwa mfano story training at this time. Huu ni mwezi wa 12, okay? Story training. Okay. So lazima ufahamu hicho kitu. So ukisikia nimesema nafundisha bure, that is your chance. Afu huwa zinatoka sana. Yaani kama wewe unanifollow sana, unanifollow Instagram, yaani huwa inatokea tu pengine one week free webinar nafundisha watu. Au sometimes watu ambao wanataka signals natoa yani as free kwamba from this month to this month, so this week I'll be giving free signals kupitia my WhatsApp status. Yaani wanatoa offer kibao, lakini ukinifuata you as you hujasikia tangazo, nothing is free. Kama wanahitaji, nilikuwa naambiwaga hivyo zamani, lakini nilikuwa sielewi. Nimekuja kuelewa kwamba kama unahitaji kufika sehemu, usipende sana vitu vya bure. Sawa, usipende sana vitu vya bure, because mtu akikwambia anafundisha bure, usitegemee atakufundisha kama ambavyo atamfundisha mtu aliyelipia. Au ukimfuata mtu akakwambia $100, then ukamwambia bro nina $50, usitegemee kama atakufundisha the same way kama ambavyo angekufundisha ungelipia $100. I'm telling you, the same thing happens everywhere. Kuna profesa mmoja aliwahi kusema there is no free lunch in Africa. Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Mimi nashukuru Mungu because vitu vingi nimejisomea me as me. Lakini still mimi ni mtu ambaye najifunza mpaka leo hii. In forex iko hivyo. Kama wewe sio mtu ambaye hutaki kujifunza, unaona umeshiba, you cannot succeed, okay? You cannot succeed. So keep learning, jifunze, jifunze, jifunze. I believe utafikia sehemu ambayo you can start making money. Forex sio ngumu tu, nikwambie ukweli kabisa. Forex sio ngumu. Na kuhusiana kupunwa, hela zako kwenda, if you are not having enough knowledge, ni kawaida sana ku lose money in forex market because huna knowledge ya kutosha. So lazima ukomae, ukomae kweli kweli, uwe na knowledge. Utafika muda utakuwa una make money without, utapata loss, lakini always profit itakuwa kubwa kuliko loss unayoipata. That is the only secret ambayo natakiwa kuifahamu. Lakini wale ambao tayari wameanza kutrade ni kwamba when you have a setup, make sure unasubiria entry yako. Kama umeona kwamba entry ni hapa chini, kwa mvumilivu tu, just see kwamba hii inaweza ikawa imefika hapa baada ya muda fulani, then ingia sokoni. Usiwaiwai sana. Usiwe na decision za haraka haraka. That's why kuna watu wanakwambia you have 10% ya buy, 10% ya sell, then you have 20% for the kwa kusubiria sasa. I don't mean ya kusubiria, 70 ya kusubiria, then una 10 sasa percent ya setup yako, uzuri wa setup yako au analysis. Unaweza ukaona sasa kwamba kumbe waiting ni kusubiria ni moja ya sehemu kubwa sana ya katika forex. So don't rush, okay? So, ukishaona setup yako subiria. Wale ambao, lakini pia nawashauri usikimbilie sana signals. Sijui niseme nini, usikimbilie sana signals. Usikimbilie sana signals, because signals hazikupi nguvu ya wewe kuendelea kusoma. Zinakufanya utegemee signals, kitu ambacho sio kizuri. Okay, so pambana sana kusoma you as you, ufike sehemu ujitegemee. Sawa, ili usije siku moja hela zikaenda ukaanza kulaumu kwamba forex ni scam, kumbe jamaa ambaye ulimpa hela ndo kakuibia. So forex is our business, so don't abuse it, okay? So fanya hivyo. Make sure kwamba ukiwa unahitaji hayo mambo ya account sijui nini, watafute watu ambao wanafanya na ambao unawaamini, okay? Sawa. Yeah. So news kuhusiana na training, just follow me on Instagram. Kuhusiana wale ambao wanahitaji training, wengi sana wananitafuta, nitatangaza muda ambao nitaanza kutoa, but I have been training people muda huko nyuma. So for now kidogo I'm having a lot of issues kufanya, that's why unaona ni kimya, lakini that is the way, protocols ni hizo. Make sure unanifollow Instagram, natumia FradoFx, the Chat Venom, lakini pia Black Forex Group. Instagram natumia Chat Venom, @ChatVenom. Yeah. My name is Frado.